Namna Mungu anafanikisha watu. Zaburi sura ya 25 mstari wa 12 hadi ule mstari wa 15. Zaburi sura ile ya 25 mstari wa 12 hadi ule mstari wa 15. Namna Mungu anafanikisha watu. Sio kila namna iliyoko duniani ni namna ya Mungu. Amen. Ndio maana Biblia inasema kitabu kile cha Warumi sura ya 12 mstari wa 2 inasema wala msifuatishe namna. Kwa kuna namna ya dunia ya watu kufanikiwa na kuna namna ya Mungu ya watu kufanikiwa. Kwa hiyo kule duniani kuna namna ambayo wanaitumia watu kufanikiwa, kwa kuwa watoto, kwa kuwa ndugu zao wanaowapenda, kwa kwenda kulala makaburini, kwa kwenda kwenye ibada za mizimu, kwa kuoshwa maji ili apate kibali, kwa kupasua nazi njia panda, kwa kutembea na nguo za watu waliokufa, kwa kutembea na viungo vya wanadamu, kwa kuoga katikati ya barabara njia panda mchana kweupe, kwa kuoga majalalani usiku wa manane. Hiyo ni namna ambayo dunia inaitumia kwa kuwa watu majambazi, kwa kuiba, kwa kutapeli. Si mnaona kama message za utapeli eh? Aha. Ya, hizo ndio namna ambazo ziko duniani za mtu kufanikiwa, kwa kupokea rushwa, kwa kutoa rushwa, kwa kuiba haki za watu, kwa kumpa mkuu fulani hela nyingi, alafu baada ya kumpa zile fedha anamtoa mama wa watu kwa eneo lake, tena kwa uonevu mkubwa, wanamfukuza, wanapotosha haki, alafu yeye anachukua lile eneo anafungua biashara yake pale. Hiyo ndio namna ambayo inatumika duniani kule, namna ambayo wanaitumia watu kufanikiwa. Mungu ni haki yetu. Kwa hiyo Mungu ni haki. Mungu sio pande mbili, sawa eh? Mungu ndani yake hakuna uovu. Anachukia uovu lakini anawapenda wenye dhambi. Ndio maana alimtoa mwanae kwa ajili yao. So kuna namna ziko duniani ambazo watu wanazitumia kufanikiwa. Hizo sio za kwetu. Mmenisikia eh? Sio za kwetu. Sio kaniambia kwamba huu ndio mfumo wa familia yetu. So sio kila namna ni ya kwetu watoto wa Mungu. Usio kuniambia kwamba mdada ili ufanikiwe, huyu kijana wa Kiislamu anaonekana na maendeleo sana, nikiolewa na huyu kijana wa Kiislamu tafanikiwa. Sio namna ya Mungu, ni namna ya dunia hii. So sisi hatufuatishi namna zilizoko duniani. Kuna namna ya Mungu ya watoto wake kufanikiwa kwenye kila engo, kwenye uchumi na kwenye kila eneo la maisha yao. So taangalia leo hizo namna. Zaburi sura ya 25 mstari wa 12 na ule hadi mstari wa 15. Haya, naamini kila mmoja amefungua Biblia yake. Napaswa kuwa msharp kidogo. Biblia inasema maneno, mstari wa 12, ni nani amchaye Bwana? Nani amchaye Bwana? Atamfundisha katika njia anayoichagua. I love that verse. Katika mstari ambao nimeupenda na nimeufurahia wakati najiandaa kufundisha hili somo ni huu. Na nimepata vitu vingi sana kutoka kwenye mstari ambao nitakushirikisha. I will share to you. Nitakusaidia kujua siri ambazo zimeandikwa kwenye hii mistari mitatu, mistari minne, sorry. Ni nani amchaye Bwana? Atamfundisha katika njia anayoichagua. Haya, Biblia inaposema ni nani amchaye Bwana, nini maana ya uchaji? Tunaposema kumcha Mungu maana yake nini? Japo haiko hapo kwa nafsi zangu, lakini naomba nikuelezee maana kadhaa. Chap chap unaweza kuziandika maana ya kumcha Mungu. Maana ya kwanza kubwa ya kumcha Mungu ni kuwa na heshima ya ndani juu ya Mungu unayemwabudu. Ni kuwa na heshima ya ndani, naita reverent respect. Kuwa na heshima ya ndani kwa huyo Mungu unayemfuata. Kuwa na heshima ya ndani, naita reverent respect. Ndio hii alikuwa nayo mtumishi wa Mungu Yusufu. Baada ya mwanamke, mke wa bosi wake kumtaka alale naye, unamuona anasema kitabu cha Mwanzo sura 39 mstari wa 9, anasema mtumishi wa Mungu Yusufu, nifanyaje uovu mkubwa nimkose Mungu? Manake yule jamaa alikuwa anamheshimu Mungu kutokea ndani.
Kumbuka, angelala na mke wa bosi yake angepata promotion nyingi sana, angepikiwa vizuri. Bosi akiondoka angekuwa analala kwa kitanda cha bosi. Wangekuwa wanafanya kila kitu pale ndani, angepata promotion nyingi sana kutoka yule mama. Lakini kwa sababu japo hapakuwa na mtu anayemwangalia, hapakuwa na mlokole mwenzake, alikuwa peke yake, hakuwa na mchungaji wala hakuwa na askofu, hakuwa na masomo ambayo tunafundisha sisi kila wiki, peke yake. Hata angefanya pasingekuwa na shahidi, kwa sababu wafanyakazi wengine walikuwa hawaruhusiwi kuingia ndani, pasingekuwa na shahidi. Lakini akiwa peke yake kwenye yale mazingira peke yake, akasema nifanyaje uovu mkubwa nimkose Mungu. Watu wengi hufanya dhambi kwa sababu wengine ambao wanafahamu hawapo. Kwa anafanya jambo fulani kwa sababu anajua niko peke yangu. Unavomheshimu Mungu kutokea ndani na kusema moyoni mwako kwamba siwezi kufanya jambo hili kwa sababu najua Mungu yuko hapa nilipo, ndio tunasema wewe ni mchaji. Akasema mtumishi wa Mungu Billy Graham, nini maana ya uadilifu? Uadilifu ni kufanya jambo hilo hilo kila mahali, hata mahali ambapo wanaokujua wote hawapo na wewe. Unapolifanya hilo jambo, tunasema wewe ni mwadilifu. That is integrity. Maana yake kama tabia fulani hauifanyi ukiwa na sisi, mtu mwadilifu ni mtu ambaye hata kama akienda Marekani hataifanya, kwa sababu anajua japo wale wanaonifahamu hawapo, lakini Mungu anayefahamu roho yangu yuko hapo. Kwa tukisema mcha Mungu, maanake ni mtu ambaye anampa Mungu heshima ya ndani, reverent respect, ile heshima ya ndani. Hata kama niko peke yangu, lakini najua niko na Mungu hapo. Kwa anapotaka kufanya jambo fulani anasema kwamba oh, nifanyaje jambo hili baya hivi nimkose Mungu ambaye niko naye? Hiyo ndo mchaji. Ni heshima ya ndani anayompa mtu Mungu. Kwa mfano, unasema kwamba ili hivi niache ibada, niache kwenda kumwabudu Mungu nikafanye biashara, hata kama sijala chakula, hata kama familia yangu haina uhakika kula chakula leo, lakini nitaenda ibadani kwa sababu namheshimu hata anayenipa nguvu za kutembea na kwenda kazini, ambaye akiondoa tu hizi nguvu kwa sekunde moja anaitwa maiti. Akiondoa pumzi yake tu, akichukua, hauitwi tena Fatuma, utaitwa maiti. Hakuna ambaye atakuja kukuhagi kwa jeneza, Fatuma, Fatuma. Watakuwa wanaangalia pembeni, wanafanya hivi, unaondoka. Hata kusogelea wataki. Hawatasema kwamba mwache niakae chumbani kidogo wiki nzima kwa sababu tutamisi. Watafanya haraka, siku inayofuata wakufukie, waendelee na maisha yao. Mungu akiondoa pumzi yako, jeuri hauna. Tunaposema uchaji, maana yake unajiambia kwamba siku 7 sijaenda ibadani, nilikuwa kwenye biashara yangu. Huwezi kujiita mchaji wakati unajiambia nimepumzika siku ya Jumapili. Wewe sio mchaji, una mazoezi ya watoto. Bado ni mtoto mdogo. Tafuta watu wazima. Yuko razi aliye na Mungu. Mungu nisaidie, niuisha mwili wangu nikae ibadani, lakini sio kuacha ibada. Naambiaga mara nyingi naweza kurudi kutoka safarini saa 6, saa 7, lakini Jumapili lazima nihudumu hapo. Siwezi kusema kwa mchungaji msaidizi hudumu kwa sababu niko bado na hangover za safari. Lakini tukisema neno mchaji, maana ni mtu ambaye ikifika kwenye eneo la ratiba za Mungu alisha surrender siku ameokoka. Anasema kwamba siwezi kuendelea na biashara wakati kuna ibada inafanyika. Kuna wateja, nashughulikia masuala ya baadhi ya wateja. Hujaanza kuwa mchaji bado, ni mtoto mdogo. Yeah. Ndio maana Mungu hawezi kuruhusu aina fulani ya baraka kwenye maisha yako kwa sababu bado anafanya mambo ya kitoto. Nilibanwa sana Jumamosi, nilibanwa mno, nikashindwa kutoka. Kwa hiyo ndio nataka nitumie jua, ila hii tu, ila hii tu, ila hii tu, hii tu nilale, alafu nyingine nitaendelea. Mazoezi ya watoto wadogo hayo. Huwezi kuaminiwa na Mungu aina fulani ya baraka. Nionyeshe mchaji, nitakuonyesha mtu ambaye yuko radhi kumwachia mtu kazi, lakini sio kumwachia ibada. Kumbuka mfumo wa maisha yetu unategemeana na ibada. Ibada yetu ndio uhai wetu. Nimesemaje? Kama akili yako iko na mimi, nimesemaje? Ibada yetu ndio tunapumua kutokea ibadani, watu wa Mungu. Ukitoka kwenye mikono ya Mungu, wewe ni kitoweo kinachotembea barabarani, kinachofukuzwa na mizimu, kinachofukuzwa na mapepo yaliyoko mtaani, kinachofukuzwa na mauti inayotembea tembea, kinachofukuzwa na pressure. My good God.
Hivi nyinyi mnafikiriga ya kwamba pressure ni ugonjwa? Pressure sio ugonjwa. Pressure ni kiumbe kinatembea mtaani. Pressure ni mtu anatembea mtaani, anatembea kabisa, yuko mtaa huu, yuko mtaa huu. Anaangalia ambao hawajaja ibadani. Atafakari. Anatembelea hizo nyumba za watu ambao hawajaja ibadani ili awaingilie, kwa sababu they are anxious, wanasumbukia mambo yao, wanasumbukia wale nini, wanasumbukia wanywe nini. Kwa hiyo pressure wakuta chumbani wakiwa wajaenda ibadani, wamekaa wanasumbukia wanywe nini. Lakini sisi ambao ni wachaji lazima tuje hapa pamoja na mizigo na changamoto za wiki nzima. Tukija tunasema Bwana, nimerudi tena. Yesu nakushukuru. Mengine sijui, ila najua kwamba umenitendea. Tunakuja na mioyo ya shukrani. Yangu nilikuwa nasikiliza kitu kimoja ambacho tulikuwa tunaongea na mke wangu, nikasema kitu ni halisi sana. Tulikuwa tunamsikia mtumishi wa Mungu mmoja anasema hivi, asilimia sasa hivi inaelekea asilimia 60 ya washirika ambao wanaokoka ni watu ambao wanaokoka kwa motive ambayo sio sawa sawa. Watu wengi wanaokoka kwa mtizamo ulioharibika, sio mtizamo wa kibibilia. Wanaokoka kwa sababu alikuwa na shida, anaokoka kwa sababu alikuwa anaumwa, anaokoka kwa sababu alikuwa na madeni, anaokoka kwa sababu alikuwa na mapepo, anaokoka kwa sababu alikuwa hajaolewa, anaokoka kwa sababu uchumi wake ni mbaya, anaokoka kwa sababu alikuwa anaota vibaya. Motive ziko wrong. Kwa hiyo ukimwombea akaacha kuona hiyo hali, anajaribu kuonyesha kwamba shida yangu imefanyaje. Ndio maana Yesu hakuwa na mfumo wa sasa hivi tulionao sisi. Njoo Yesu atakufungua, njoo atakutana na mahitaji yako, njoo Yesu atakuponya, njoo Yesu atakupa nyumba, njoo Yesu atakupa hiyo BMW. Yesu alikuwa anawaambia hivi, mtu atakaye kunifuata. Hiyo ndio injili ngumu ya Bwana Yesu. Na afanyaje? Ajikatae, ajikane mwenyewe. Alafu injili ngumu zaidi, ajituke nini? Alafu afanyaje? Haya ni mambo mazuri hayo, yanakuwajibisha manake. Kwa hiyo mchaji ni mtu aliyejikana. Talisha nini familia? Sikiliza, hiyo ni lugha ya mtu ambaye hajafanya commitment ya kumfuata Yesu. Ndio maana mimi naelewa kwamba mtu mchaji hata kama akiwa eneo lote la mji wa Kahama, hata kama ni kwenye hii miji kama Tinde wapi, hawezi kusema nimekosa kuja ibadani. Wengine wanatoka Shinyanga. Ni uchaji. Uchaji unakuambia kwamba kuna kitu nakitafuta, hakuna shortcut. Unakuambia kwamba nitalisha nini familia? Kodi nitatolea wapi? Hivi unamchukulia Mungu kama mjomba wako eh? Kwamba ukienda kwenye uwepo wa Mungu utakosa kodi. Mungu amekuwa mjomba wako siku hizi. Mjomba wako alishindwa kusomesha. Ndio umeanza kuwaza kwa Mungu ni mjomba wako alishindwa kusomesha yule. Nikienda kanisani nitapata hela afya ya kulisha watoto. Lazima tutumie akili, ni mbovu, lazima zigeuzwe kwa neno. Tunaambia lazima tutumie akili. Ndio maana Mungu ametupa akili tuzitumie. Fallen nature, akili iliyoharibika ya dunia hii isiyo na Mungu ndani yake. Mchaji ni mtu ambaye anamheshimu kwa dhati kutokea ndani. Anakwambia niwepo kazini, ibada inaendelea. Niwepo kitandani, nimeangalia juu hivi, ibada inaendelea. Niwepo mtaani na bidhaa, ibada inaendelea. Sio mimi. Mchungaji, sina cha kutoa. Umeona kuna bango limekaa pale nje nakwambia usiingie bila sadaka. Umeona kwenye matangazo, tujitahidi sana tunapoingia pale hakikisha kwamba na sadaka. Umeona? Kama unaishi kwenye laana utatolea wapi baraka? Ndio unaishi kwenye vifungo vya nguvu za giza, unatafuta hela tena? Njoo kanisani ubarikiwe, alafu utoke na baraka. Hata kama una hela ya kutoa, toka na nini? Baraka. Sina sadaka. Mambo ya kitoto sana mimi nayaona. Sina sadaka. Nani kakwambia kanisani unakuja kwa sababu una sadaka au huna sadaka? Umeona hapa zinasimamisha watu ambao hawana sadaka. Njoo mbele haraka sana. Lala chini. Shemasi niletee fimbo. Umeona iko kitu? Hakuna. Maana ya pili ya uchaji. Nimesema ya kwanza ni kumheshimu kutokea ndani.
Kwenye kila na mazingira unampa Mungu heshima yake. Mbili ni kuepuka uovu. Kumcha Bwana ni kuepuka uovu. Kumcha Bwana ni kuepuka uovu. Kumcha Bwana ni kuepuka uovu. Nimesemaje? Haya. Unamwona mtu mmoja aliyekuwa amefanikiwa sana. Mnaelewa eh? Ayubu sura ya kwanza mstari wa kwanza. Anasema palikuwa na mtu katika nchi ya Usi. Vivyo hivyo inawezekana pia pakawa na mtu wa namna hiyo kwenye mji wa Kahama. Inasema jina lake alikuwa akiitwa Ayubu. Hakuwa malaika, alikuwa ni mtu. Mtu huyo alikuwa mkamilifu. Mkamilifu. Dini inakwambiaje? Hakuna wakamilifu duniani. Wote ni wenye dhambi tunaojiswaga kuelekea mbinguni. Hakuna mkamilifu duniani, wote tumeanguka. Kwa dini zinakwambia utaokoka siku Yesu amekuja. Itakuwa ni surprise. Naambia hakuna mkamilifu. Huyo mtu alikuwa mkamilifu na mwelekevu. Ni mmoja aliyemcha Mungu na kuepukana na uovu. Ayubu 1:1 inasema hivi, ni mmoja aliyemcha Mungu na kuepukana na uovu. Hey. Unaona kitabu cha Ayubu sura ya kwanza mstari wa 8, Mungu anamsifu mbele ya Shetani. Kisha Bwana akamuuliza Shetani, je, umemwangalia huyo mtumishi wangu Ayubu? Mungu anajisifia na chuma duniani, kwa kuwa hapana mmoja aliye kama yeye duniani. Ayayaya, manake jamaa alikuwa ni top, hakuna kama yeye duniani. Mungu anamshuhudia Ayubu, anasemaje? Mtu mwelekevu, mkamilifu, mtu ambaye mchungaji akisema tuna ibada ya meza ya Bwana, hakuna namna ataikosa hiyo ibada. Mwelekevu anaweza kuelekezeka. Nini maana mwelekevu? Ni rahisi kumwelekeza. Ukimwambia kuna ibada ya meza ya Bwana, moyoni mwake anasema siwezi kuikosa hiyo ibada. Mwelekevu anazosikiza maagizo ya madhabahuni na neno la Mungu. Biblia inasema kwamba mkamilifu na mwelekevu, mwenye kumcha Mungu na kuepukana na uovu. Kwa hiyo maanake kumcha Mungu ni kuepukana na uovu. Kila wakati unaona uovu umekaa hapa, unavyoepuka huo ndio uchaji wa kweli, sio kushirikiana na uovu. Turudi sasa, hizo zitakufaa, mbili zinakutosha. Turudi kwenye kitabu chetu cha Zaburi, Zaburi sura ile ya 25 mstari wa 12. Turudi wote hapa. Najaribu kuelezea hiki kipengele tu ili tuende mahali pazuri, na Mungu anisaidie kufanya hili somo vizuri ili tuende vizuri. Haya, tuko mstari wa 12, Zaburi sura ya 25 mstari wa 12. Tusome mstari wa 12 kwa sauti moja. Biblia inasemaje? Aha. Haya, kwa nimesema kwamba ni nani amchaye Bwana? Mchaji nimeshamwelezea sasa. Mchaji ni mtu ambaye anamheshimu kutokea ndani. Mbili, mchaji ni mtu anayeepuka uovu. Sasa ni nani amchaye Bwana? Kama ni wewe sasa ambaye unampa Mungu heshima kutokea ndani, kutokea ndani, ambaye unatambua uwepo wa Mungu uko na wewe. Niende wapi niukimbie uso wako? Je, niende kuzimu? Upo pia. Nikipanda mbinguni? Upo pia. Nikijificha mahali? Upo pia. Kwa maana yake hakuna mahali utakuwepo wewe Mungu asiwepo. Anakuona huko uliko. Unavyokuwa unamheshimu kutokea ndani. Wafanyakazi wenzako waambia kwamba tuchukue, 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 tutasomeshaje watoto? Unasema kwa Mungu yuko hapa. Nichukue niuze haki ya mtu na mimi niwe mmoja wa kusanyiko la wabaya na waovu. Unawaambia chukueni ninyi, lakini mimi nisihesabiwe katikati ya hii. Unajitoa. Hata kama hiyo hela ingekununulia gari, unasema ni afadhali nitembee kwa mguu, lakini haki fulani ikapatikana. Yes. Umekaa unaonaga mimi hapa ninavyoongea na watu. Hakunaga class ya kuongea nao isipokuwa tu wale washirika wangu ambao ni watendakazi, naweza kumruhusu tu aje anione, au nawapa hiyo heshima kwa sababu tumetoka nao mbali, yamkini kuna jambo la kuniambia. Ila hakunaga mtu ambaye ni executive hapa tumweke mbele nianze kuongea nao au nicheke nao, alafu wakija wengine ambao wamechoka choka ni nune, ongea haraka haraka na kusikia. Hakuna, kwa sababu najua Mungu yuko hapa. Napomfanyia huyu mdogo hivyo, naelewa mbinguni wanaangalia na kinachofanyika pale. Kwa na wewe pia, hata kama umekaa pale unatibu watu, akija huyu aliyevaa vizuri, anaonekana vizuri, ana simu mbili mkononi, ambia karibu karibu, toka hapa.
Usikae na hao, njoo kaa hapa hivi. Mnakaa naye ofisini. Ila akija yule mama ambaye hata nguo zenyewe hana, unaambia si nimekwambia ukae pale, usisogee pale. Mbona nisogelea sogelea? We mama vipi? Aha, Mungu anaangalia kutokea mbinguni, anasema wow. Mtu wa namna hii ambaye hana klasi za watu, anayewaheshimu watu kwa sababu anajua yuko Mungu anamwangalia. Huyu mtu sasa, angalia Biblia inachosema, atamfundisha katika njia aliyochagua. Maanake Mungu mwenyewe atamfundisha mtu huyu katika njia ambayo yeye ameichagua. Maanake ni njia ya mafanikio. Mtu wa namna hii sasa, Mungu atamfundisha katika njia aliyochagua. Fundisha. Nani atamfundisha? Bwana mwenyewe atamfundisha. Bwana mwenyewe atamfundisha. Ndio maana Isaya sura ya 48 mstari wa 17, Biblia inasemaje? Mimi Mungu mtakatifu wa Israeli ni Mungu nikufundishaye upate faida na kuelekeza katika njia iliyonyoka. Mungu atamfundisha mtu wa namna hii, mtu ambaye anaepuka uovu. Mungu atamfundisha katika njia ambayo yeye mwenyewe amechagua. Kuna njia ambayo ni bora zaidi yeye kufanikiwa, Mungu anaijua. Naomba nirudie tena. Kuna njia bora zaidi ambayo Mungu anaijua yeye kufanikiwa, na Mungu anayo mbinguni. Anasema mimi ni Mungu nikufundishaye upate faida. Kuna njia anaijua, kuna kitu ambacho anajua kikifanya tu utafanikiwa, anacho mbinguni. Lakini lazima aanze kujihakikishia kwamba hakuna uovu kwenye moyo wako. Lazima aanze kujihakikishia kwamba hakuna uovu kwenye mikono yako. Lazima aanze kujihakikishia kwamba hakuna uovu kwenye akili yako. Mungu akishaona hivyo vitu, anaanza kufundisha katika njia aliyoichagua yeye. Can you imagine? Kuna njia ambayo Bwana ameichagua ya si kufanikiwa. Ameichagua Bwana. Sio kanisa limeichagua, ameichagua Bwana ya si kufanikiwa. Angalia Biblia inachosema mstari wa 13. Alo, it's the best scripture. Mstari wa 13. Na upendo wa mstari. Biblia inasemaje kwa sauti moja? Tusome kwa sauti kubwa. Nafikiri ungefanya vizuri zaidi. Mstari wa 13 kwa sauti moja. Aha. Tufikiri kabla ya kuendelea. Imesemaje? Nafsi yake itakaa. Sio itatembelea, itakaa katika hali ya kufanikiwa. Maanake mtu wa namna hii nafsi yake itakaa katika hali ya kufanikiwa. Mtu ambaye anamheshimu Mungu kutokea ndani, nafsi yake itakaa katika hali ya kufanikiwa. Na Biblia inasema hivi, wazao wake watarithi nchi, watu wake atakao wazaa watarithi nchi, nchi itakuwa ni mali yao. Nafsi yake itakaa katika hali ya kufanikiwa. Tunazungumzia eneo la kufanikiwa, namna Mungu anafanikisha watu wake. Mungu akimchagua katika njia aliyoichagua, nafsi ya huyu mtu itakaa katika hali ya kufanikiwa. Nafsi yake. Angalia anachokisema Mungu hapo. Nafsi haisemi nyumba yake, inasemaje? Nafsi yake. Taka unosi kitu. Haisemi duka lake, inasemaje? Nafsi yake. Sio kazi yake, ni nafsi yake. Itakaa katika hali ya kufanikiwa. Mpenzi, naomba ufanikiwe katika mambo yako na kuwa na afya yako, kama vile nafsi yake itakaa katika hali ya kufanikiwa, kwa sababu Mungu atamuongoza katika njia aliyoichagua yeye. Wazao wake watairithi nchi. Wakati mwingine watu wa Mungu, hivi tunavyomheshimu Mungu na kumfuata Mungu na kuepuka uovu, tunawasaidia watoto wanaokuja. Hawatakuja kuombaomba, hawatakuja kuwa watoto wa mtaani. Sihitaji maombi ya kumzuia Faith kuwa mtoto wa mtaani. Biblia imeshazuia. Imesemaje? Nalikuwa kijana na sasa ni mzee, alafu sijawahi kuona mwenye haki ameachwa, wala wazao wake wakiombaomba mkate barabarani. Zaburi sura 37 mstari wa 25. Sijawahi kuona mwenye haki ameachwa. Yaani hiki ambacho nakifundisha kitawasaidia wanao. Ulikuwa unatoka Kagongwa kuja kanisani Nyanga Kivulini. Unapomtafuta Mungu vile, Mungu anacheki wazao wako, anakuambia kwamba hawa watoto wako hawatakuja kuomba Mkate barabarani. I say, wanangu mimi niliowazaa hawatakuja kumwomba mtu, wao ndio watakuwa baraka ya mataifa. Believe. Naamini hivyo, yani nimejilazimisha kuamini hivyo na ndivyo ilivyo. Wazao wangu hataombaomba. Kabla ilitokeaga wewe umeomba, maadamu umeshajitoa kwenye mstari, umeanza kumtafuta Mungu. Nami natamka kwa jina la Yesu na kwa neno la Mungu linaloishi, wazao wako hataombaomba. Kama ungekuwa unaamini ungesema amen kubwa. Mbona wazao wake watairithi nchi. Watu wangu hatakuombaomba. Na wao mbona mpenda Mungu, watu wako hatakuombaomba. Hawatamuomba mtu. Wataingia maofisini automatic watapata kibali. Ya watu kumpenda Mungu ni vizuri. Wanao wakionekana hivyo wanapendwa kuliko watu wote. Bila sababu. Ni kwa sababu ya uchaji. Hamjawahi kuona laana inaweza kuitafuna familia mpaka mtoto wa hiyo familia ukimwona hivi. Yaani mpaka unaona kabisa, unajua kuna laana inaonekana mpaka hata kwa watoto. Alivyo mtundu. Biblia inasema kwamba mtu yote afanyaye maovu tena si kwa kuyafurahia, kabila za watu zitamuita mtundu. Can you imagine? Yaani ukianza kufanya baadhi ya vitu, umeolewa kama mwanamke, umeolewa na mwanaume sasa hivi wanne, imagine watoto wako wataitwa watundu. Sema kabila za watu zitamuita mtundu. Kwa sababu watoto hawawezi kuishi maisha mengine nje ya yale ambayo wanayaona kwa macho ya nyama. Ndio maana nawaambiaga mara nyingi wanaume mjifunze kuvumilia. Kwa sababu mtoto wako huyo aje kuona na mke mwingine mbele ya macho yake ya nyama, hiyo mbegu haiwezi kuondoka. Akikua ndoa ikimshinda, alternative yake pekee ni kile alichomwona baba yake. Kabila za watu zitamuita mtundu. Can you imagine? Tukisisitiza watu kutembea vizuri na Mungu, tunawaonea huruma mpaka na watoto wenu walio kwenye viuno vyenu. Imagine wakati Ibrahim anatoa sadaka ya fungu la 10, Biblia inasema kwamba Lawi alikuwa amekaa kwenye viuno vya Ibrahim miaka mingi sana mbele. Lawi alikuwa amekaa kwenye viuno vya Ibrahim. Lawi alikuwa amekaa, kulikuwa na uzao wa kikuhani ndani ya Ibrahim miaka mingi mbele. Hata kabla ya Lawi tunamwona Yakobo ambaye ni uzao wa tatu. Yakobo ambaye ni uzao wa tatu anasema, Mungu ukinifanikisha katika njia yangu nitakutolea fungu la 10. Ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu baba yake alifanya kitu fulani ambacho kiliprove charge mbele za Mungu. Nafsi yake itakaa katika hali ya kufanikiwa, wazao wake watairithi nchi. Hivi nyie mna changamoto kubwa ya sasa hivi ya kanisa la sasa hivi, mnavoomba unaomba ili utoke kwenye shida. Hiyo ni klasi ya mwisho ya watoto kwa maombi. Unaomba ili utoke kwenye shida. Unajiombea kila siku. Yaani kila ukiamka usiku unajiombea, unaombea uchumi wako. Watu wachache sana wanajua wanapoomba na watoto ambao au hawajatoka au wapo wanakuwa affected. Wanaathiriwa na kile ambacho kinafanyika. Inasema wazao wake watairithi nchi. Mstari wa 14. Muone huyu mtu amchaye Bwana. Mstari wa 14. Mstari wa 14. Tusome kwa sauti. Biblia inasemaje kwa sauti moja? Rudia tena kwa sauti kubwa. Siri ya Bwana iko kwa hao wamchao. Angalia Bwana, Biblia inasema naye atawajulisha agano lake. Siri ya Bwana iko kwa hao wamchao. Maana yake nini sasa? Ukiwa mchaji ukaanza kumfuata Mungu kwa uaminifu, anaanza kupa siri ambazo wengine hawazijui. Anaanza kudokeza vitu ambavyo wengine hawavijui. Anaanza kuambia mambo ambayo wengine hawajui, mambo ambayo kaka yako hajawahi kuyajua. Biblia inasema kwamba mambo ambayo jicho halijapata kuona, sikio halijawahi kusikia, wala hajaingia kwa moyo wa mwanadamu, mambo ambayo Mungu aliwafunulia wampendao.
Mungu anaweza kujulisha baadhi ya vitu ambavyo wengine hawavijui. So nilikuwa nasoma kitabu fulani, nilikuwa nasikia ushuhuda huu wa tofauti sana. Mchungaji mmoja nafikiri ni Zimbabwe, miaka ya nyuma sana, palitokea na ukame kwenye hiyo nchi. Alikuwa anaelezea mtumishi wa Mungu mmoja kwenye kitabu chake. Palitokea na ukame kwenye hiyo nchi, watu wakaanza kufa kwa njaa, ardhi ikiwa inapasuka, vyanzo vya maji vikakauka, pakawa hapana maji, wakawa wanatembea mbali sana kwenda kuchota maji. Katika yale mazingira, Mungu akaongea na mchungaji mmoja akamwambia, waite waumini wako wote wakalishe, alafu waambie mnapaswa kuchimba. Kuna bwawa fulani ambalo lilikuwa limekauka, mnapaswa kulichimba vizuri na liwe na kina kikubwa na mlipanue. Aliposikia ile sauti ya Roho Mtakatifu, akaenda akawachukua washirika, wakaanza kuchimba katikati ya ukame, hakuna maji na wao pia wana maji ya kutosha. Maji mnachimba ardhi ngumu, afu nyewe wenyewe pia kuna ukame wa maji hata ya kunywa. Wakatoa sadaka milia, wakachimba bwawa refu lenye kina kirefu na ni kubwa sana. Wanasema katikati ya kiangazi, wakati ambao hamtarajii mvua, walivyomaliza kuchimba, siku kadhaa mbele, mvua kubwa kupita maelezo ikanyesha kwenye kile kijiji, alafu bwawa likajaa maji mpaka juu. Na Mungu akamwambia kwenye zile sehemu ambazo ni kame zimepasuka, nani ananielewa? Mungu akamwambia kwenye ule mpasuko wa ardhi, unajua pakitokea ukame si panakuwa na ardhi inapasuka. Akawaambia washirika wake, pandeni mbegu kwenye hiyo mipasuko kabla mvua haijanyesha, pandeni mbegu. Kwa washirika wake akaanza kupanda mbegu kwenye ile mipasuko, akaanza kupanda mbegu, anapanda mbegu, anapanda mbegu. Akawaita na wale watu kabla hapo mvua haijanyesha, akawaita na wananchi, akawaambia, Bwana, ninawasihi kwa vile mlivyo navyo vichache vile, pandeni mbegu kwenye mipasuko. Basi kuna wananchi pia wakatii. Walivyotii, mvua ikanyesha, bwawa likajaa. Mbili, ile mipasuko ikajifunga kwa sababu ya maji, mbegu zikakaa. Miezi michache mbele, anasema mbegu zikaota. Zilivyoota akamwambia Mungu, naomba pawe na tofauti kati ya sisi na wao. Anasema hivi, huyo Mungu hajawahi kubadilika ese. Ona ushuhuda anachokisema. Anasema walipovuna mimea yao, walipomaliza tu kuvuna iliota tena, wakavuna ikaota tena. Ya wale ambao hawajaokoka walipovuna ikakaukia pale pale. Siri ya Bwana iko kwa hao wamchao. Kuna kitu ambacho Mungu anaweza kuambia ambacho hakuna leo kisikia. Kuna ambacho amekusikia. Iko kwa hao wamchao. Huu ndio ukame mkubwa. Biblia inasema ikatokea njaa kubwa kuliko ile ambayo iliwahi kutokea wakati wa Ibrahim. Mwanzo sura 26. Ikatokea njaa kubwa kuliko ile ya wakati wa Ibrahim. Ibrahim wakati njaa imetokea alikimbia kwenda Misri. Hiyo ni kawaida, kujiponya na njaa. Tunamuona Isaka baada ya kuona hiyo njaa imekuwa kubwa, kuna wazo likamjia la kwenda naye Misri kama watu wote wanavyoenda Misri. Katikati ya njaa, Mungu akamwambia kwamba usishuke kwenda Misri, tulia hapo hapo, alafu nitakubariki hapo hapo. Alipotulia pale Isaka katika kutafakari, Mungu akamdumbukizia wazo la kuanzisha kilimo cha umwagiliaji. Unawezaje kuwaza kilimo cha umwagiliaji katikati ya ukame unaowafanya watu wahame nchi? Tuwaze mara mbili. Unawezaje kuwaza kitu kama hicho? Unawaza kilimo cha umwagiliaji katikati ya ukame. Ndio maana mimi kwangu nikiacha kutoa zaka, kanisa la kufa. Kwa nini? Kwa sababu ninapotoa zaka napata idea. Biblia inaposema kwamba nitafungua madirisha ya mbinguni, sio hela tu, mtu wa Mungu, ni ufahamu pia, ni siri. Watu wengi wamebaki kwenye hela tu. Nimetoa zaka, sio ni hela. Sometimes ukitoa zaka, Mungu anatoa siri. Ukitoa zaka, anakudokezea kitu ambacho wengine hawakijui. Anakwambia kitu ambacho wafanyabiashara wenzako kwenye zile frame hawajui, kwa sababu siri za Bwana ziko kwa hao wamchao. Akamwambia kwamba tulia hapa, alafu akamdumbukizia wazo la umwagiliaji. Jamaa akakaa Gerari, akaanza kufanya shughuli za kilimo cha umwagiliaji.
Pamoja na pressure na namna walivyompinga wakamsumbua wakamnyang'anya visima, lakini bado alishinda kwenye yale mazingira. Siri ya Bwana iko kwa wamchao. Maanake Mungu anaweza kupa wazo kwenye nafsi yako likaleta tofauti kati yako na watu wengine. Yesu aliwaambiaje wanafunzi? Aliwaambiaje? Akawaambia kwamba kwenu ninyi mmejaliwa kuzijua siri za ufalme wa mbinguni, lakini kwao hawajui. Mathayo sura 13 mstari wa 11. Mmejaliwa kuzijua siri za ufalme wa Mungu, ila kwa walioko nje hawajui. Kwa hiyo inaposema nani amchaye Bwana atamfundisha katika njia aliyoichagua, maana ni Mungu anaweza kudumbukizia siri ndani yako ikakuletea tofauti kati yako na watu wengine. Mstari wa 15, macho yangu humwelekea Bwana daima. Huyu ni Daudi aliyekuwa anajua siri. Anasema macho yangu humwelekea Bwana daima. Macho yangu yako kwa Mungu daima. Sijawahi kutoa macho na kuweka kwa wanadamu. Level ya chini ya maisha ni kuweka macho yako kwa wanadamu. Sema macho yake humwelekea Bwana daima, naye atanitoa miguu yangu katika wavu. Hasara ambazo zinawapata wao haziwezi kupata wewe, kwa sababu ataitoa miguu yako katika wavu. Hakuna kitu kikubwa sana tunapoanzia kwenye kanuni za mafanikio, hakuna kitu cha muhimu kama uchaji, kwa sababu uchaji ndio mlango wa kila kitu. Okay, hello watu wa Mungu, tuko pamoja? Wangapi tuko pamoja? Good. Nisikilize kwa makini. Nani alimfundisha Yusufu kanuni za kuweka akiba? Alisoma kitabu cha nani? Tuongee. Alisoma kitabu cha nani? Mimi nahisi kadiri maarifa yanazidi kuongezeka ndivyo ambavyo watu wanakuwa wajinga. Ila ni kwangu. Nakwenda naona ndo kwanza ndo shida zinazidi kuongezeka. Yaani kadiri maarifa yanaongezeka kwa habari ya ndoa ndivyo ambavyo zinavunjika kila siku. Kadiri masomo yanafundishwa mengi kwa habari ya biashara, kwa habari ya ndoa, ndivyo ambavyo ndoa zinavunjika na biashara nyingi zinakufa. Kuna kitu watu wakijua kwa habari ya Mungu kinaitwa uchaji wa kweli. Watu wengi wako makanisani lakini mioyo yao haijawahi kuwa na Mungu. Utajiuliza maswali, tuko hapa kanisani, hivi inawezekanaje mchungaji fulani akafanya jambo kama hilo? Mioyo yetu haiko na Mungu. Yaani sisi tunamchukulia Mungu kama balozi wa nyumba kumi. Limitation tuliyomwekea Mungu ni kubwa sana. Na imekaa mioyoni, haionekani usoni. Watu wanafundisha mpaka wamechoka. Yaani kadiri masomo, akina mama sasa hivi wanafundisha kwa habari ya ndoa. Wanakuambia kila siri ambayo baba yako na mama zako walikuwa hawajawahi kusikia. Ila baba yako na mama yako wanaelekea kwenye mwaka wa 50. Wewe uko mwaka wa tena mmoja na nusu. Ushamchoka huyo ndugu. Tamani kuachana. Uchaji wa kweli. Yusufu nani alimfundisha kwa habari ya akiba? Nani alimpa hii hekima Yusufu? Ya kuwa majibu ya nani ya dunia nzima kwa mara moja. Biblia iko clear. Yusufu alikuwa ni mcha Mungu na alipokuwa kwenye nyumba ya Potifa, wenyewe watu, kuna kitu kinaitwa baraka za Mungu. Kipo. Hiki kitu haijalishi umesoma vitabu 20, 40, kuna kitu kinaitwa kwa ucha Mungu. Huyu ndugu ameingia kwa Potifa kufanya kazi za ndani. Biblia inasema kwamba Bwana akaifanikisha nyumba ya Potifa mpaka Potifa akasema kwamba nakiri nimekaa na mtumishi wa Mungu humu ndani. Lakini unaweza kushangaa Mkristo anaingia mahali au kwenye biashara ya mtu ndo kwanza anaambulia kufukuzwa. Wengi wa Kristo wamefukuzwa makazini. Sure I tell you. Mioyo yetu iko mbali na Mungu. Tunakiri ya kwamba tunatembea na Mungu lakini we are so indifferent. Tuna shida mno makanisani sasa hivi. Matokeo ya kile ambacho tunakihubiri hakipo kwa sababu mioyo ya watu haipo kanisani. Haipo kanisani. Watu wanawaza vitu vingine kabisa. Hawako na wewe. Wana private, wana self ambition. Wana motive za kwao binafsi, wala sio Mungu.
Ndio maana kakitokea kwa upepo kadogo hivi ameshachukuliwa, kwa sababu mioyo yao haiko pale. Imagine hao ndugu hawakusoma hata vitabu, lakini hawakufeli. Ibrahim miaka ile mpaka mke wake anamfundisha kutoka nje ya ndoa. Mwanaume anafundishwa na mke wake kutoka nje ya ndoa. Hivi nafikiri Ibrahim alikuwa strong case gani kumuona bibi anazeeka ampi mtoto, lakini anabaki na bibi mpaka akiwa na miaka 86. Ibrahim anamwambia hivi Sara, mzee, fanya haraka kashughulikia yako pate mtoto, mimi tena ananihangaikia, tachoka, umeona nimeshazeeka. Ndio jamaa aseme, oh, kwa umeniruhusu mimi sikuwa hata nilo wazo, najua mimi bado namtumaini Mungu alituahidi atatupa. Atatupa. Wewe huoni nilivyozeeka? Hiyo ndio kupe picha ya kwamba hata muujiza wa Ibrahim baada ulichelewa kwa sababu gani? Ulichelewa kwa sababu Sara alikuwa na mbadala bado ndani ya moyo wake. Alikuwa na mbadala moyoni mwake. Akamenenda pale, anambia, sikuwa nile wazo. Ingia, unazeeka. Unazeeka. Ni kweli Mungu amesema anatupa mrithi, lakini lazima tutumie hizi hapa, tuzitumie vizuri. Akaingia kwa Ajili. Alipoingia kwa Ajili, Mungu akamwambia hakuna. Sijamchagua Ajili. Atete toka kwa Sara. Huyu ndo mke wako. Mwanaume Ibrahim anaambiwa na mke wake toka nje ya ndoa upate mtoto. Yeye alikuwa na macho. Alikuwa muone Ajili. Alikuwa anamuona anatoka na kuingia nyumbani, anaingia chumba hiki, anamuona yuko hapa kila siku, lakini hajawahi kumsemesha. Leo amekaa kanisani, mwanandoa kabisa, lakini bado na chat na ex. Yule mdada ambaye mliachanaga miaka kadhaa iliyopita bado anatumiaga message na unamjibu halo, na ukija hapa napokea shabalagarabara, napokea. Mungu akuinue. Ni kwamba Mungu angalii sura yako ilivyo ngumu wakati unapokea baraka. Mungu anaangalia moyo wako ulivyo mgumu. Umekuja kanisani, ukiangalia vijana hivi, sema hapa kuna mtu wa kunioa hapa. Hakuna. Hata kama nikitamka baraka inadunda kwa sababu moyo wako hauko, motive yako ni ina shida mahali. Yes. Hii ndio sababu kwa nini watu wengi hatufanikiwi japo tunakuja makanisani. Nisikize kwa makini. Mungu akijiridhisha na moyo wako, hakuna kitu atakuzuia. Mungu akiupokea moyo wako na akaridhika unavyowaza, unavyoenda ndani ya moyo wako, hakuna kitu atakuzuia. Tumefanikiwa kumtolea Mungu sadaka, ila hatujafanikiwa kumtolea Mungu mioyo yetu. Wakati sadaka ya kwanza ambayo Mungu anataka kwako ni nini? Mwanangu, nipe moyo wako. Mithali sura ngapi? 23 mstari wa 26. My good God, wonderful. Nafikiri tumefika. Kwa waliofika nisaidie kusoma kwa sauti. Biblia inasemaje? Hujasoma bado unavyotaka na hujasoma unavyotarajia. Maadamu na Biblia yako iwe ni ya simu au hard copy, nisaidie kusoma kwa sauti. Biblia inasemaje? Aha. Meshaona sasa. Nipe moyo wako, alafu macho yako yapendezwe na njia zangu. Halo? Mwanangu, nipe moyo wako ili macho yako yapendezwe na njia zangu. Kwa maana Mungu anataka umpe moyo. Tumefanikiwa kumpa sadaka za fungu la 10, hatujafanikiwa kumpa mioyo. Na nakwambia hivi, ukinipa moyo wako nitakufundisha katika njia niliyoichagua. Kule tulikotokea kule. Macho yako yapendezwe na njia zangu. Nipe moyo wako. Macho yako yapendezwe na njia zangu. Maana yake nitakufundisha katika njia niliyoichagua. Nitakufundisha katika njia niliyochagua. Macho yako yapendezwe na njia ambayo nimekuchagulia. Haiwezekani isipokuwa umenipa moyo wako kwanza. Jaribu kufikiria. Wangapi hapa ingelikuwa umempa Mungu moyo wako toka umeokoka, unafikiri ndoa yako ingekusumbua? Isingekusumbua. Unafikiri biashara yako isingekusumbua? Ni vile tu macho ya watu wengi hayapendezwi na njia za Mungu. Mungu afungue macho yako leo.
Mtu mmoja mshirika wa kanisa fulani ambaye natumia ushuhuda unanisaidiaga sana. Kabla huo ushuhuda alisemaga mtumishi wa Mungu mmoja, nina mwalimu wangu mzuri sana. Akasema hivi, ukitaka kumuona Mkristo atakayekuwa na matokeo yatakayotingisha vizazi, sio familia, vizazi, nitakuonyesha mtu ambaye ameonyeshwa mkataba wa kulipwa milioni 10 mwisho wa mwezi, lakini alipewa mkataba wa kulipa milioni 10 mwisho wa mwezi kama mshahara, na akaambiwa ya kwamba hauruhusiwi kuenda kwenye ibada ya Jumapili, maanake Jumapili bado utaendelea kufanya kazi masaa 24. Anasema nitakuonyesha mtu ambaye ataacha ule mshahara na ile kazi kwa ajili ya kuhudhuria ibada ya Jumapili. Huyo ni mtu ambaye hatakuwa na matokeo ya kulisha familia yake, atakuwa na matokeo ya vizazi. Mungu atambariki na atakuwa baraka kwenye mwili wa Kristo. Yeah. Wengi mmeacha kuja kanisani kwa mishahara ya 100,000. Unakuja Jumapili moja kwa mwezi. Wonderful. Kamoyo kadogo akastahimili baraka yote. Yaani vitu vinakukwepa, yani vikisogea vinakukwepa. Kamoyo kadogo. 100,000 imekufanya uache ibada. Unakuja ibada moja ya mwisho wa mwezi kwa sababu ya 100,000. Vipi milioni 10? Wewe ambao uji kanisani kwa sababu ya 100,000, ikija milioni 10 ukaambiwa kwamba sema kwa sauti Yesu nakukana, utasemaje? Utasema, nakwambia. Utasema mwanangu, nipe moyo wako, macho yako yapendeza na njia zangu. Tunaanzia hatua ya kwanza, mpe moyo wako Mungu. Nimesema kule mwanzoni nini maana uchaji? Ni kumpa Mungu ile heshima ya ndani. Mkataba uko hapo, unakwambia kwamba tunakupa milioni 10, lakini sahau kwa habari ya ibada za Jumapili. Mnakumbuka ushuhuda wangu, nausemaga mara kadhaa. Nakumbuka ushuhuda wangu nasoma mara kadhaa. Wakati namaliza chuo, ikatokea kampuni fulani hivi ambalo ni brand namba moja kidunia kwa masuala ya ujenzi. Likawa natafuta kwa sababu vyuo vya technical vilikuwa ni vichache, ilikuwa ni Arusha Tech, Mbeya Tech na DIT Dar es Salaam, Datech. Kwa walikuwa wanatafuta watu ambao ni wana teknolojia ile ya practical. Wakati namaliza sasa diploma ule mwaka wa mwisho sasa tumebakisha miezi mitatu kumaliza. Wakati tunaelekea kumaliza masomo, wakaja wale watu kutafuta wafanyakazi, kwa wakaja na fursa za kazi. Sasa bwana, kuna ndugu zetu ambao walitangulia maisha yao, ndugu yangu. Yeah. Moja, hauruhusiwi kusafiri na basi. Ukionekana umesafiri na basi unafukuzwa kazi. Usafiri wako ni ndege tu, na hiyo ni kazi ya kampuni. Mbili, hauruhusiwi kusafiri na daladala na hauruhusiwi kusafiri na taksi ambazo hazina mikanda. Kwa hiyo ukifika tu airport unapiga simu inakuja pick up kuchukua na kupeleka unakotaka. Ukionekana unafukuzwa kazi. Mshahara peke yake ni milioni 5. Marupurupu wanasema yanavuka milioni 5. Alafu mpaka kila mwaka unafanya kazi kwenye nchi moja, mwaka unaofuata nchi nyingine, na uko umeshafanikiwa kutembea kwenye nchi 5. Umeona haya marupurupu? Haya, kuna rafiki yetu mmoja yani alipoajiriwa tu akatuletea vyombo kama promotion yani pale fellowship. Hela zipo za kutosha. Ikatoka hiyo fursa, nika apply, tukafanikiwa kuingia. So wote lakini tulifanikiwa baadhi. Tulifanikiwa tukafanya mitihani. Ukiona mwenzako ana macho ya kichawi, mwambie Yesu akusaidie. Angalia pembeni, angalia pembeni. Kuna watu naona kule nyuma. Mwambie jirani yako jitie nguvu katika Bwana. Amen. Aya. So nikafanikiwa ule mtihani wa written.
Written exam. Nikafanikiwa, nikafaulu, nikaenda ngazi ya pili. Nikaenda mbele za Mungu nikamwambia Mungu, mwezi uliopita nimetoka kumzika baba yangu. Baba yangu amefariki. Familia hii inaniangalia mimi. Yani mimi ndo natazama hoja zenye nguvu hizo. Mimi ndo naangaliwa na familia. Ninaomba hii kazi hata kwa miaka hii miwili niwasaidie wadogo zangu. Ninaomba. Nikafanya mtihani wa pili nikafaulu. Tunapiga tu hatua. Ile siku ambayo tulikuwa tunaenda kufanya oral presentation, hiyo interview. Nakuwa na Marekani mmoja na kufanya interview ili uingie. Tulipofika pale tumefikishwa kwanza Oyster Bay. Ndo kwa mara ya kwanza nimeenda kule kwenye inaitwaje buffet. Ndo kwa mara ya kwanza. Tulichanganyikiwa tukaishia kula wali na maharage na nyama. Baada ya kushiba nikagundua kuna keki, kuna mbuzi aliyochomwa. Tulichoka, tumbo limejaa, ukiviangalia nasema ndo kwa mara ya kwanza buffet ni eneo jingine, mtu wa Mungu. Ukienda pale na kushauri kama kesho ukienda pale, chukua kanyama kidogo, tembea tembea kidogo, ongea ongea na simu, chukua kakuku kidogo, tembea kidogo, ongea na simu, kunywa juice. Tukaishia wali mwingi, akili ya chuoni, na pilau, maharage na nyama nyingi. Tukiangalia hivi kuna keki, tukiangalia hivi. Ndio kwa mara ya kwanza kwenye hotel. Sasa hoja zenye nguvu, nimekaa hotelini dirishani na nina kwa lugha ambia Mungu nipe tu. Nipe tu. Mungu akasema hakuna shida. Tukaenda kufanya oral interview. Sasa akatupa utangulizi wa namna kampuni inafanya kazi. Akasema we believe in hard work. Tunaamini katika kufanya kazi kwa bidii sio ya kawaida. So we don't believe in religions. Hatuamini katika ibada. Hatuamini katika dini. Anasema tukuajiri unafanya kazi masaa 24 Jumapili. Hatuna siku ya mapumziko. Kwa miaka 5. Wow. Kwa hiyo ukiajiriwa na ile kampuni sawa kwa habari ya ibada. Utakuwa unafuatilia labda online. Na anakuambia hivi Jumapili inawezekana ukakaa kwenye kompyuta pale masaa 24 kwenye kompyuta bila kutoka. Nyinyi mnafikiri kompyuta ni kwa ajili ya kuchezea game. Kompyuta na kazi, watu wa Mungu. Unaweza kukaa nayo pale masaa 24 utoke. Tukaambiwa kwamba nafikiri mmeshauelewa utangulizi. Mtoke nje kidogo, aanze kuja mtu mmoja mmoja. Nikatoka na Bwana. Bwana akamwambia nikupe ile kazi. Nikamwambia subiri kidogo. Nikaanza kuwaza kwanza. Hii kazi nikamwambia sitaki. Nikarudi nikafeli. Nilikataa kwa nini? Kwa sababu gani? Siwezi kukaa miaka 5. Mwaka mmoja na Jumapili ngapi? 52. 52 mara 5 unapata ngapi? 260. Can you imagine? Jumapili 260 hauzihudhurii na unapata fedha ya kutosha. Nikasema no way, sitaki. Nikarudi, wakapita wengine, tukarudi. Mtu wa Mungu, ukiona Mungu ameinua baadhi ya watu, amejiridhisha na mioyo yao, ameridhika na mioyo yao. Unaweza kufanikiwa sasa hivi ukaanza kuishika fedha, alafu baadaye wakuambia kwamba Bwana, ili utoboe hapo fanye hiki, ili upande ile level hii fanye hiki, kwa sababu kama moyo wako umeshajaa zile fedha utasign. Kama moyo wako umeshajaa hizo fedha utapitisha kwa kitu, utajirahisisha tu. Kama sasa hivi unakuwa njia panda, niende ibadani au niende kazini, niende ibadani au niende kazini, unafikiri Mungu atapisha baraka kubwa kwa maisha yako kweli? Lazima Mungu aridhike na moyo wako. Lazima Mungu aridhishe, au chekeche moyo wako ucheke. Mimi Bwana nachunguza mioyo, najaribu viuno, na cheki hapo. Watu wengi Mungu amewanyima familia, amewanyima ndoa kwa sababu akicheki mioyo yao, akichekecha iko sawa sawa. Watu wengi vitu vingi vimewakwepa kwa sababu mioyo yao haiko sawa sawa. Haiko sawa kabisa. Watu wengi wamedumbukia kwenye vipromotion vya kijinga, vya kitoto, wakaacha baraka kubwa za Mungu kwa sababu mioyo yao haiko sawa na Mungu.
Hebu nyosha mikono yako miwili juu. Sema Bwana, tengeneza moyo wangu. Sema tengeneza moyo wangu. Weka vipaumbele sahihi ndani ya moyo wangu kwa jina la Yesu. Imagine kama mchungaji, Mungu akupa watu wote hao, ukiwaangalia hivi unajiuliza hapa sasa hivi ni hivi, wiki ijayo nipige hivi vichwa, nivipigeje pigeje yani. Nawaza hawa watu nifanyaje fanyaje hawa wanipe hela. Kwa utakuta mchungaji kila akiona washirika hivi anawaza hela. Kuna mmoja akaniambia hivi, acha kuombea watu redioni, waite alafu wakupe hela kwanza. Nikamwangalia nikasema, ise, kumbe ndio mtazamo ulionao. Kwamba usiombee watu kwa sababu waite ili uwape hela. Wakupe hela ndio uwaombee. Imagine. Wengine tumefanya maamuzi ya kuona baraka kubwa. Mimi nimefanya maamuzi ya kuona maelfu wamesikia neno na nimekaa na hudumia maelfu. Na ninaishi baraka sahihi za Mungu. Siishi utapeli, siishi uhuni, siishi ujanja, naishi baraka sahihi za Mungu. Nimefanya haya maamuzi, ndio maana niko tayari kwenda kwenye mchakato. Siku ambayo sina, sifanyi manipulation, sina. The Lord is my shepherd, I shall not want. Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Itakuja tu. Si ni mchungaji Bwana? Sinamfuata eh? Maadamu namfuata Kristo, nitatoka tu. Hata kama ni changamoto, nitatoka tu, nitachomoka. Eh? Hatufanyi manipulation. Akwambia kwamba mmoja akaniambia, unafikiri utaendeshaje vipindi vya redio? Oh, aliyekutuma ni nani? Aliyekutuma wasikilizaji? Huwezi kuendesha vipindi vya redio hivi hivi. Lazima watu wakupe hela, usiwaombee. Na najua kwa idadi hii nikianza kuombea watu kwa fedha, mtadabu wiki moja. I know it, kwa sababu watu mioyo yao naifahamu vizuri. Mioyo ya watu hasa wa kanda ya ziwa imekaa kiganga. Kwa ukiwaambia njoo na hela, wanajua exactly huyu ni mganga aliyekaa madhabahuni. Kwa wanakufuata kwa urahisi zaidi. Lakini nimechagua njia sahihi. Haunioni kwa hela, wananiona tena mpaka wengine urahisi, anaona urahisi umepitiliza mpaka anaona hapa nitapokea kweli. Watu wameshapenda njia ngumu, wamependa mitikisiko, watu wameshapenda atoe 70,000 au 100 ndio aombewe. Hard work. Na wewe pia mtu wa Mungu, kubali mchakato. Acha Mungu achuje moyo, acha upike moyo, acha utengeneze moyo, ili akija kupitisha baraka kwenye maisha yako itikise maisha ya watu wengi. Kama unaamini sema amen kwa ujasiri. Tumekataa mambo yenye uongo ndani yake, eh? Tumekataa mambo yenye shortcut. Yes, tumekataa mambo yenye njia fupi. Tumekubali mambo ya mchakato. Tumekubali Mungu ridhika na moyo wangu alafu nipe hiyo level. Sitaki kutangulia uhakika wa Mungu juu ya maisha yangu. Nataka nikipiga hii hatua, nikikanyaga, Mungu asemaje? Ninajisikia vizuri uko hapo. Lakini kuna watu wengine akipiga hatua Mungu asemaje? Ninapata changamoto sana. Kwa wewe kuwa hapo. Unaweza kuondoka muda wote. Ukiwa na moyo sahihi na Mungu, akikuweka mahali, anaridhika na wewe kuwa pale. Kurekebisha mazingira yako. Nimesemaje? Sijasikia nimesemaje? Njoo ibadani kwa sababu unampenda Mungu, sio kwa sababu umekuja kuombewa. Endelea kuja ibadani kwa sababu nimeenda kwa ile kanisa ameniombea, hakuna afadhali, nimeona nikae nyumbani. Wonderful. Hicho kilichokuleta hapa kanisani, baki bana, mimi sikuhitaji hapa. Wewe nayo ni mtu. Mimi sio mtu bwana. Wewe tuongee tu wale, wewe nayo ni mtu. Yaani umekuja hapa kanisani, nimeombewa sikuona afadhali. Unanifanya mimi kuwa ni Mungu. Mimi ndo naamua ratiba zako mbinguni. Mimi ndo na kalenda zako. Moyo wako umekuwa wa kwangu sasa. Kwa sababu wenzako wengine wamepokea. Mungu anaona moyo wako hujakaa vizuri, ndio maana labda kuna mchakato na kuchukua. Mungu anajua kabisa kwamba kuponya leo utaondoka utarudi tena. That's why nakuchukua kimchakato. Alafu natuambia kwamba bado sioni mazingira yangu hayajabadilika. Ho, who am I? I am a man of God. I'm not God. Mimi ni mtu wa Mungu, sio Mungu. Wanaokuhakikishia vingine labda wakudanganya, lakini siwezi kudanganya. Kama haijatokea kwako, naambia kaa darasani, sikiliza neno. Huwezi kuvuka mchakato. Mungu hawezi kumpa rushwa. Wanadamu utawapa rushwa, lakini sio Mungu. Chezea watu, lakini Mungu hawezi kumchezea. Unakaa kwenye mchakato, Mungu anachekecha moyo wako na ucheki. Toka nimeanza kuombewa pale, sijapata afadhali, sijapata afadhali. Oh, kumbe nilikuja kwa ajili ya afadhali. Tafuta makanisa mengine ya afadhali. Uombewe upate afadhali. Kaa kanisani kwa sababu unampenda Mungu. Hata kama usikii, mwambie Mungu, natega macho yangu na masikio yangu kwenye neno.
Neno litafungua yale masikio. Lazima mioyo ikae kwa Mungu vizuri kwa usahihi. Toka nimeingia pale ndo kwanza sijaona afadhali. Oh, yamkini Mungu anafanya jambo kubwa zaidi kwako. Unataka kumfundisha kuliko afadhali unaitafuta wewe. Kadiri niliendelea kuomba ndivyo ambavyo mambo yangu yalifunga zaidi. No, hayakufunga. Hata neema ya kuomba manake ni kitu kingine kinatokea. Hakuna kazi kubwa kuliko zote hapa duniani kama kuomba. Ukiweza ukono umeweza kuomba lisali zima, manake Mungu anafanya kitu kikubwa zaidi ya kile ambacho ulikuwa unatamani akifanye. Toka nimeanza kuomba ndo kwanza sijaona afadhali. Ya, ni afadhali kwako. Kwa sababu kuna jambo Mungu analifanya kubwa zaidi ya wengine. Unakata tamaa sasa. Bila wewe mtu atakaa katika hali ya kufanikiwa. Anayemcha Bwana yuko tayari kutembea na Mungu katikati ya kila mazingira. Atakaa katika hali ya kufanikiwa. Amepigwa kofi huko ibadani ya Mungu, siwezi kuacha. Kofi libaki kuwa kofi na ubaki kuwa ni Mungu. Hajapata hela ya kula, nakwambia Mungu siwezi kuacha. Chakula kibaki kuwa ni chakula na Mungu kubaki kuwa ni Mungu. Hajaona afadhali, anasema hakuna shida. Mungu abaki kuwa ni Mungu na hali ibaki kuwa ni hali. Watu hawa ndio wanaokaa katika hali ya kufanikiwa. Waone tu miaka 20 ijayo utaona Mungu ameweka mbali. Utawakuta walivyo leo. Sema amen kwa ujasiri. Fanikisha kuifanikisha nafsi yako. Nimesema moja, kwa kuifanikisha nafsi yako. Waraka wa 3 wa Yohana sura ya 1 mstari wa 2, nisaidie kuandika. Waraka wa 3 wa Yohana sura ya 1 mstari wa 2. Biblia inasema kwamba mpenzi, naomba ufanikiwe katika mambo yako yote na kuwa na afya yako kama vile roho yako ifanikiwavyo. Ile neno roho yako ifanikiwavyo, Kiingereza imetafsiri vizuri, as your soul prosperous, kama nafsi yako ifanikiwavyo. Kwa hiyo moja, anaifanikisha kwanza nafsi yako, kwa sababu nafsi ndio na mataarifa mengi sana. Nafsi ndio inakwambia kwamba bwana, bila kwenda kwa makaburi ya babu huwezi kufanikiwa, japo umeokoka. Kuna sauti inakwambia kwa nafsi yako, bila kuogeshwa na mzee huwezi kutoboa hapo. Nafsi inakwambia hivyo kwa sababu ina takataka zake ambazo inazo. Japo roho yako imeshaokolewa, imefanywa upya, lakini nafsi yako bado inageuzwa kila siku kwa neno la Mungu. Inakwambia kwamba ese, bila kwenda haja ndogo kwenye kile kitambaa cha bibi, ndoa yako itakaa sawa sawa. Bila kujisaidia haja kubwa kwenye kaburi la babu, maisha yako yataenda. Nafsi inazo takataka bado ina kuremind, inakwambia hivyo vitu. Na unakaa wakati mwingine njia panda. Nisiye nikawa naharibu mambo hapa. Kwani akina babu pia ni za Mungu, si Mungu aliwaleta akina babu pia? Nisiye nikawa naenda tofauti na akina mzee. Nafsi. Kuna wengine ambao ukiota usiku baba yako aliyokufa na kutokea, unasema Allah, mzee amenitokea leo bwana. Sikaongea na mimi kabisa. Kanitokea mzee leo, tumepiga story kabisa na amenielezea yuko wapi na anafanya nini. Mtu amekufa. Mtu amekufa afa anakuelezea yuko wapi na anafanya nini. Biblia inasema kwamba wafu hawana ijara, hawajui chochote. Historia yao duniani imekwisha. Yaani mtu akifa baada ya kifo ni hukumu, anahukumiwa, au yuko jehanamu moto milele, au yuko kwenye uzima wa milele. Sasa kwenye concept ya roho za mizimu, ile hali ya kusema kwamba roho za mababu iko hivi, mapepo fulani kuzimu kitengo chao ni hichi. Hupita na kuangalia majina makubwa kwenye baadhi ya koo, alafu huingia kwa yale majina, yakachukua na sura za wale watu, yakaanza kuwatokea watu ile jamii ili kuwamiliki. Hiyo ndio siri iliyoko nyuma ya roho za mizimu. Roho za mizimu sio babu zako. Babu zako walishahukumiwa, wengine wako kuzimuni, wengine wako mbinguni. Roho hizi za mizimu ambazo tunaziita roho za mababu, hata sio roho za mababu. Niko hivi, kuna kitengo cha mapepo kuzimu, hutafuta namna ya kumiliki familia, na wanamilikije zile familia? Huenda kutafuta majina makubwa, sio madogo, makubwa kwa zile familia, alafu wakiachukua yale majina huwatokea watu kwa sura za wale wazee waliokufa na kuwapa baadhi ya maelekezo ili kuwamiliki. Yataweza kuambia mwende kwenye makaburi yetu mkafanye ibada pale, ndio mambo yenu ya kichumi yaende sawa sawa. Ndio unaona mzee anaamka asemaje, Ase, mzee wa tatu yule amenitokea, amenipa maelekezo, kwa tufanye haraka. Wanachukua mbuzi waenda kumtoa. Ni mapepo kuzimu ambaye anataka ibada za kishetani ziendelee kwenye familia. Ndio maana unasikia kuna mtu anakuambia mizimu imenitokea, alafu imenifundisha dawa za nichimbe miti gani kwa ajili ya dawa na nilazimisha niwe mganga wa kienyeji. Ni mapepo, ni kitengo maalum kuzimu ambacho huingia kwenye familia na kutafuta devil worshippers na kutafuta waabudu shetani. Ndio maana nasemaga mara nyingi hata redioni ni kwamba kisima kimoja hakiwezi kutoa maji ya aina mbili, machungu na matamu. Mganga aliyetoa majini ya kuwa na mtu akafa, mganga aliyetoa dawa ya kumuua mbaya, mganga aliyekupa kitu baada ya mwenzako kwenda kukaa pale akawa kilema na wakasikia amekufa, ndo mganga huyo huyo atamke jema kwenye maisha yako. God forbid. Sasa mganga ambaye anaweza kutuma jini mtu akaparalyze, nakubaliana na mimi ni sawa? Ehe, ndo mganga aje nyumbani kwenu. Unajua familia zetu tuleta laana hizi ni kwa sababu watoto hawawezi kusoma, ndoa haziwezi kukaa, na nyie watu mlivyo, yani unatafuta kanisa ambalo ukilala ni sawa, usipolala ni sawa, ukija kanisani ni sawa, usipokuja ni sawa, line line kama parachichi ndio hivyo. Alafu unasahau ya kwamba baba zako walitengenezea wachungaji nyumba nyumbani kwenu. Hamjanielewa? Walikuwa na wachungaji baba zako. Wachungaji hao ni waganga wa kienyeji. Waliotengenezea vile vinyumba ambavyo mnavijua nyie watu. Viko hivi. Vile ambavyo unaingia hivi. Vilikuwa vitatu, 1 2 3 4. Walikuwa wanakuja waganga. Mnafanyiwa vitu vya ajabu. Mlijizindika kwa level hiyo. Alafu leo unaambia nimeamka asubuhi sijasikia, yaani nimesikia tu vibaya, sijasikia kuja kanisani. Kumbuka baba zako walifanyaje? Walipikwa kwenye mvuke, alikuwa anaelezea mchungaji hapa. Walipikwa kwenye mvuke, wakaiva na kuiva, majasho yao yakatoka yakamwagika kwenye ile ardhi. Walitoa sadaka. Alikuwa anaelezea mchungaji, anasema kuna wakati anakuja mganga nyumbani kwenu, shika sikio la anayesinzia, mchape kofi moja hatari sana, imetosha, umeshamchapa. Haya, anasema alikuwa anashangaza kitu kimoja, anasema wachukua familia nzima, alafu wanachukua sio chungu, wanachemsha maji, wanaenda kuweka chuma fulani ambayo ni la moto sana, mawe ya moto sana yaliyounguzwa moto, alafu nyie mnafunikwa na turubai, ni sawa eh? Mnaingia mle ndani, alafu wanadumbukiza kwenye maji, mvuke unapanda juu wakati imefungiwa kwa turubai, hamruhusiwi kutoka.
Wanachukua yale mawe ya moto
Dakika 20 mnaiva kwenye moto, natoka mpaka jasho la mwisho latoka kwenye mwili wako. Ukitoka pale unalewalewa kwa kutoa maji mwilini. Sadaka ulitoa hiyo. Alafu kuja kanisani, sijisikie kuja kanisani nisikie tu vibaya asubuhi. Nafsi yako iliungwa na vile vitu, ilikaa na vile vitu, ilitoa zile sadaka. Wangapi ambao mnakumbuka ulitoa mpaka na damu mbichi kabisa kwa waganga wa kienyeji? Sasa hivi mbichi zinaongea na zenyewe, zinasemaje? Atarudi nyuma, atarudi nyuma, atamwacha mkewe, atamwacha mkewe, ataanguka tu, ataanguka tu. Zipo zinaongea, and you are too lazy. Nafsi yako ilikuwa imeungwa na vile vitu. Nani anaelewa anachokisema? Unakumbuka uliwahi kumpa mama damu? Wanawake mnaelewa, nikisema kitu usijisikie vibaya, inasaidia. Kwa siku zile za wanawake, ile damu ukaitoa ukampelekea mama yako, akampelekea mganga wa kienyeji. What are you talking about? Unakuja hapa kanisani afu unaanza kuwa mvivu wakati damu ya kwanza ulitoa. Wanaume wanakumbuka kabisa ya kwamba wakati wa jana kuna damu ilimwagika ikachukuliwa. Unaniambia kitu gani? Alafu unakuwa unatafuta kanisa ambalo unahakikisha kwamba ni mzembe kwa vitu hivi. Kanisa naweza kuwa na hakika mnaweza msitoboe mahali fulani. Mkristo anakuambia kwamba hamna, asubuhi siwezi kuamka, kwenye zoni siwezi kuamka, najua nimechoka sana, siwezi kuamka asubuhi kwenye zoni, labda mngefanya saa mbili, saa mbili. Wenzako wameamka saa 6 kamili mpaka saa 10. Saa 10 ndio wanarudi kulala. Wewe uko saa 12 kamili asubuhi ndo kwanza ndo usingizi ndo anaanzia hapo, mniache nilale tu.
Leo ananiambia kwamba mchungaji, nimeombewa mapepo yamegoma kutoka, yaache yakae. Yatengenezee kufuli, yawekee mlango, yafungie humo ndani. Yakae na wewe. Unaongea kitu gani bwana? Hey, watu tukielezea hapa tulitokaje tukasimama, wataacha na wokovu. Nani kakwambia wokovu ni tambarare? Ya wapi hiyo? Umejulia wapi? Yesu alisemaje? Nimekuja kuleta upanga, sio amani. Anasema baba na mtoto tagombana. Alijua kuna roho za mizimu zitakuja. Alijua baba atakwambia unajifanya jeuri, kila utakapoenda hautakubaliwa. Baba aliongea haya maneno, mizimu na zile roho za giza zikafuata nyuma. Then you come in the church you are indifferent. Unakuwa na behavior za tofauti. Unakumbusha na wenzako ase leo ni siku ya ibada, mniache tu kwanza. Mdomo wako unavyofanya behave vile, kuna mahali unaweza kuteseka kwenye haya maisha mpaka ukajiua. Anaeleza mke wangu alikuwa anaelezea jinsi ambavyo ndugu zao kule Wachaga wanajua every single day. Unajua Tanzania nzima kuna uchawi, ila Wachaga sio wachawi. Wachaga ni watu wa mizimu. Na mizimu ya Wachaga inakula kila siku. Ndio maana ukiwa Mchaga lazima ufanye maamuzi ya aina hii. Madhabahu yako kuwa hai. Hivyo utoboi. Wachaga karamanda ingrosisi. Mimi nimemaliza kumuoa mke wangu hivi, tuna miezi 4 hivi ya ndoa. Mwezi wa 5 wa ndoa. Mchana saa 6 yuko Udom, wakati ule ameondoka kidogo alipomaliza masomo yake. Akaota wazee wamekuja wote wa familia, alafu akamvalisha pete nyingine. Babu mmoja wapo akamvalisha pete. Anambia leta mkono, analia, mimi nimeolewa na Ibrahimu. Mimi nimeolewa na Ibrahimu. Leta mkono tuweke pete. Utaolewaje na mtu mmoja? Leta mkono tuweke pete. Kiangu kaanza kulia, lakini mimi wangu nampenda ni Ibrahim. Anambia hakuna shida, mzee yuko hapo nyuma. Pepo haya. Anambia chukua walale kwenye familia. Anasema walivyoingiza pete wakaikuta pete ya Pastor Ibrahim Amasi. Pete yao ikaungua, ikayeyuka. Yaani anasema kadiri walivyoisogeza zikakutana hivi. Kwa hiyo ndoto, huo ni mchezo. Hiyo ni movie. Movie hiyo inachezwa mchana, mchana umelala afu hiyo movie inachezwa. Pete inaingia, ikikuta pete yangu ya Pastor Ibrahim, pete ile ya mizimu inaungua moto, anitoa. Ikuta inatoka, inatoka. Falme mbili haziwezi kukaa mahali pamoja. Moto hauwezi kukaa na mizimu. Nguvu za Mungu haziwezi kukaa na nguvu za giza. Sema amen kwa ujasiri. Hey, mimi nimekaa hapa madhabahu naomba uingize pete kwa mke wangu na mimi nimeingiza pale. Zikae zote mbili. Hata nimemwacha Mungu. Ikaungua. Anasema alivyoamka usingizini saa 7. Hiyo ni nusu saa tu ameamka usingizi ile saa 7 mchana. Akakuta mkono wake umeungua moto, gamba la juu linatoka, moto umemunguza. Niko ndani ya Kristo, haya nipata. Na mchungaji amempata. Ndio, na naambia kitu gani? Baada ya pale ndo tukapata mtoto. Miezi 6, mtu wa Mungu. Pete, jamaa analazimisha pete. Kangu kaamka ameungua. Wengine mpo hapa alafu unafikiri mambo yako yanaenda. Kumbe kuna box mtaalamu analo nyumbani kwenu. Amewafungia wote mle kwenye box. Kwa hiyo ukiwa unakimbia unarudi kwenye ile box, unakimbia. Kwa mbio zako ziko ndani ya box. Unapiga hatua unagonga ukuta unarudi tena. Unapiga hatua. Pasua box uishi. Pasua chupa uishi. Weka pressure kwa ulimwengu wa giza mpaka useme tumemwachia. Fanya kitu mpaka kitu kimesema huyu jamaa tuliwaambia msio mnamgusa, fanyeni vingine vyote msimguse huyu ndugu. Weka pressure kwa ulimwengu wa giza mpaka waseme tuliwaambia msimguse huyu. Mkimgusa mambo yetu yanaharibika. Pokea neema kwa jina la Yesu. Kama nafsi yako ifanikiwe, lazima nafsi yako ifanikiwe, lazima uanze kutembea na nguvu za Mungu.
Lazima nafsi yako ifanikiwe, sio jambo dogo. Jumapili jana tutaendelea kuongea kwenye the prosperity of your soul, mafanikio ya nafsi yako. Sio mchezo. Akili yako unajua inavyokuambia, inakwambia kitu gani? Tayari ina vile vitu vya nyuma na inapambana. Inapambana. Ukitaka kupiga hatua inakwambia, unajua inakwambia kwamba sikiliza alichokuambia bibi. Ni kweli umeokoka lakini kizingatie. Inapambana. Lazima uweke pressure pande moja. Sikiliza, nishafanya maamuzi ni au mizimu ife au mimi niishi. Yaani nishafanya mmoja anguke mmoja aishi. Ila wawili hawataendelea na safari moja. Mimi naambia tulifanya maamuzi ya kikatili. Unaamka usingizini, unamwota mama yako aliyekufa amerudi tena. Unaota watu wamekufa kufa nyumbani kwako. Na unaanza kuwaza sijui nini kimenitokea. Haya mrembo. Endelea. Handsome boy. Nimeota mama yangu aliyekufa amenirudia. Yes, nini kinaendelea kwa maisha yangu? Yajayo yanafurahisha. Subiri tu. Unahangaika. Unahangaika. Mtu aliyekufa anakutokea na you are well, ukitoka yani sijui nini kinatokea sasa. Sasa changamoto ni kwamba kanisa la wale watu wachukua nenda na gari kwa jina la Yesu, napokea. Endesha, endesha. Usijali wewe endesha, endesha. Pokea gari, anza kuendesha. Hiyo ni bado inaendelea. Mizimu inakwambia si panda fisi, wewe penda gari. Subiri. Babu zako alipanda fisi, wewe kutembea VX. Lazima mmoja anguke, mmoja asimame. Pokea neema kwa jina la Yesu. Kama roho yako ifanikiwavyo. Ukishaelewa sasa haya, sikiliza. Unaona kwa nini mimi nawasaidia watu? Kwa nini mimi nawasaidia watu nawaambia watu wanafunguliwa? Ni kwa sababu gani? Nafsi yangu imefanikiwa. Nafsi yake itakaa katika hali ya kufanikiwa. Ndio maana nawasaidia watu wafanikiwe, na watoa watu kwenye ugumu. Nasikia hapo nakwambia nilikuwa nimefungwa na kitu na watoa. Kwa sababu akili yangu imebadilishwa. Haya naye kuambia ni kwa sababu nimesoma. Nimejifunza kwa watu wengine. Nimesoma vitabu, ndio maana nimeelewa. Nimejua madhara yake. Ndio maana mimi mtu aliyekufa wakati ule alikuwa akinitokea, ayaya, umevuruga mambo. Mtokeo umekufa na uje kufanya nini nyumbani kwangu? Yaani mimi Biblia inasema utaona wema wa Bwana katika nchi walio hai. Wewe uliokufa unajua kufanya nini? Unakuja kuongea na mimi. Babu uliyekufa unajua kufanya nini nyumbani kwangu? Biblia inasema nami niliamini ndio hili ya kwamba nitauona wema wa Bwana katika nchi gani ya walio hai. Wewe uliokufa unafanya nini? Kiamka usingizini na mistari ya kibabe, nitaona wema wa Bwana sio katika nchi waliokufa, katika nchi walio hai, sina kumbukumbu na wafu. No. Biblia inasema kwamba kama aliyekuwa amekufa lakini sasa yuko hai, nami nazo funguo za moto na za kuzimu, na kwa sababu ninyi mko hai, nami nitakuwa hai. Siko miongoni mwa wanaokufa kwa ugonjwa uliomuua baba, sio uliomuua mama. No! Umaskini wa nyumbani kwetu hautanifuata mimi. Naweka mipaka kwa ulimwengu wa roho. Nafsi ya huyo mtu imefanikiwa, hana pande mbili. Mungu anakufanikishaje? Mpaka nafsi yako moja ifanikiwe. My good God. Nafsi yako isipopata shule fulani, ukawa mtu wa namna fulani. Nye tukiwaambia rafiki yangu, tukiwaambia si tuliona vitu vingapi kwa mfululizo, unaacha wokovu. Nye ukiona kitu kidogo tu umeanza kuzimia. Naanza kujua hivi maombi yangu yalifanya kazi kweli? Sisi hatunago huo upande. Mtu mmoja alimfundisha akaniambiaje, my prayer are so dangerous. Yaani ukiniambia nikuombee, anza nenda kajifikirie kwanza, kwa sababu nikiomba mimi ni hatari inakuja. My prayer are so dangerous. Maombi yangu ni hatari mno. Nikiomba mimi mambo yameharibika. Kwa hiyo jitengeneze kwanza kabla sijakuombea. Unapaswa kuwa Mkristo wa staili hiyo. Yaani maombi yangu ni hatari. Ukinifanya niombe, hey, labda ni kwa ajili ya mema. Ni hatari mno. Huwezi kuniambia kwamba nilikuwa naomba na mambo hayajatokea. Mimi sijawahi kuomba yasitokee. Sijawahi kuomba yasitokee. Sikiliza, nyie mtu akiota ndoto mbaya leo, siku inayofuata anaanza kudorora kama kuku mwenye kideri. Sijui na watu. Niliombea lakini bado zinakuja. Niliombea lakini bado zinakuja. Zinakuja. Nenda sijui nini kinaendelea kwa maisha yako. Acha kitaendelea tu baada ya wiki mbili mbele. Kisubiri. Wiki hii nimeota sielewi jambo naliota. Ni kama limekaa kifamilia na naambia hakuna shida. Nimeshawekwa. Mimi ni jitu la majira haya. Mimi ni mtu wa wakati huu.
Mimi ni mtu wa kukomboa familia kwa majira haya. Siangalii nyuma, mbele naenda. Wiki ijayo ni kama kitu hakieleweki, naambia hakuna shida, nilishaandaliwa kwa ajili ya hii vita. Sikiliza, maila suva angraziza mashala baradegosia raba. Nasikia upako Roho Mtakatifu. Sikiliza, wanajeshi ambao wameenda jeshini kwa kupenda kutokea kwenye mioyo yao, risasi zikilia waga wanashangilia, wanasema ehe, ehe. Ila wanajeshi ambao wameenda kwa sababu ya mshahara, risasi zikilia wanawaza kufa. Wanajeshi ambao walizaliwa wanataka kuwa wanajeshi, wakisikia fursa ya kwenda Sudani wanasema mtoto wangu na mimi. Leka mashanda rabakosa. Ila wanajeshi ambao walienda kwa sababu ya mishahara, kwa sababu alikosa kazi ya benki, akajikuta jeshi, akaambiwa zamu yako kwenda Sudani, anawaza kuuawa. Kuna wengine tumeandaliwa kwa ajili ya jeshi Bwana. Likitokea jambo nasema I am ready for this. Niliandaliwa kwa ajili ya ndoto mbaya, niliandaliwa kwa ajili ya mazingira mabaya ya kifamilia. Kama Yabezi nitamlingana Mungu mpaka mambo ya familia yangu yatanyoka. Sema amen kwa jasiri. Chokoza, acha risasi zirindime. Zikirindima anasema kwamba uwezo wangu umechokonolewa. Kuna watu changamoto zikija tunasema ya kwamba maombi ya miezi yote iliyopita ilikuwa ni ya nini? Si ndio mama ya maeneo haya ya mchezo. Nilicho nacho ndicho nikupacho, nimekiandaa kwa miezi 4. Kwa hiyo ukija ndoto mbaya, nilicho nacho ndicho nikupacho. Ukija ugonjwa, nimeandaliwa miaka 2 iliyopita, nilicho nacho ndicho nikupacho. Unaopa ugonjwa taarifa, kwa sababu unao taarifa ndani yako. Kuanzia nyuma, sema amen kwa Yesu. Kwenye ibada ya leo natoka na neema tofauti mahali hapa. Hautaogopa mazingira kwa jina la Yesu. Unaona hofu imekaa kwenye familia yenu, nasema niliandaliwa kwa ajili ya kufukuza hofu. Ukiona vifo vinaendelea kwenye familia, jiambie nimeandaliwa kwa ajili ya kustop vifo. Ukiona uharibifu wa uchumi unaendelea kwenye familia, jiambie niliandaliwa kwa ajili ya majibu. Majira haya ilikuwa ni ya kwangu mimi kuinuka. Hatuangaliagi nyuma, mbele. Aya, Bwana jisikie upako tayari. Aya, shala mandego. Mapepo nisikilizeni vizuri. Yaani hapa leo watu naweka wakfu kuwa wanajeshi. Kama roho yako ifanikiwafu, atakaa katika hali ya kufanyaje? Atakuwa mhitaji, atakuwa ombaomba, atafanya biashara itakufa, ataanza biashara fulani itafungwa. Atakaa katika hali gani? Sijakusikia, katika hali gani? Katika hali gani? Inua vita shetani, nitakuja kama niliandaliwa. Inua vita shetani, nitakuja kama alichonacho. Inua vita shetani, nitakuja kama mbeba majibu. Inua vita shetani, nitakuja kama jitu la mbinguni. Inua vita shetani, nitakuja kama aliyetumwa kutokea mbinguni, wakuja kuokoa familia zake. Inua vita, inua vita. Mtese kakangu uone, utagundua kwamba niliandaliwa. Mtese mdogo wangu uone, utagundua kwamba niliandaliwa. Gusa mwanangu uone, utagundua kwamba niliandaliwa kwa ajili ya majirani. Tunyamaze. Utawezaje kunyamaza ikiwa Bwana ameweka agizo ndani yako? Watatokea wokozi Sayuni. Kutokea kanisani, Mungu anategemea patokee na watu wabeba majibu, watu watakaosimama familia zao zikasimama, wakasimama ndoa zao zikasimama, wakasimama, alafu mapepo yanayovunja ndoa kwenye familia yanaishia hapo hapo. Maanake unaweka full stop ya magonjwa ya kansa, full stop ya magonjwa ya kisukari. Simama kwa miguu yako. Kala mashanda ingrazisha. Iko madhabahu iliyoinuka ndani yako. Madhabahu hiyo inaitwa Kristo ndani yako. Hiyo madhabahu inaitwa Kristo anayekaa ndani yako. Sema aliyeko ndani yangu ni mkuu sana. Kuna watu wameandaliwa mahali hapa mchana wa leo. Sema aliyeko ndani yangu ni mkuu sana. Sema aliyeko ndani yangu ni mkuu sana. Sema napiga hatua kwa jina la Yesu. Naenda mbele.
La Yesu. Ninafanikiwa kwa jina la Yesu. Naleta matokeo kwa jina la Yesu. Sema nimeandaliwa kwa majira haya, nimeandaliwa kwa wakati huu. Kila pepo, roho ya giza, roho ya uchawi, madhabahu ya giza, roho za mizimu, sikia sauti hii, imeandaliwa kinyume na wewe, imeandaliwa kwa ajili ya familia hii, imeandaliwa kama majibu ya wanafamilia, imeandaliwa kama majibu ya taifa la Tanzania. Kila madhabahu ya giza, sikia sauti hii, imeandaliwa kama sauti ya mtu aliaye tokea nyikani kuitengeneza njia, njia ya Bwana kwa wanafamilia kuokoka, kwa wanafamilia kutokuteswa na magonjwa na vifo, kwa jina la Yesu. Nguvu za Mungu zinapita kuanzia leo. Shakatala.